Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, Bwana akubariki sana. Mungu akutendee yaliyo makubwa katika maisha yako katika jina la Yesu. Niko na mzee hapa Lohai, na huyu mzee anapatikana katika sehemu ya Turkana. Tunatembea katika injili ya mashinani na naamini ya kwamba itakuwa ni ya baraka juu ya maisha yako. Kwa hivyo mzee Lohai, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Ya, utakuwa unaongea ukitazama kamera huko kwa sababu kuna mtu anakuangalia, na uongeze pia sauti yako.
Yeah. Yeah.
Katika maisha ya Turkana hapa mnapitia katika hali gani?
Katika maisha ya Turkana hapa ni maisha ngumu. Ni maisha ngumu kwa sababu hata maji kipatikana ni shida. Hata chakula kipatikana ni shida, kwa sababu unaona vile hii area vile inakaa, town iko mbalimbali na chakula, hata kama mtu haiko na pesa aliuza mfuko yake, na ngumu kupata chakula.
Okay, hebu simamia hapo kwanza kwa kuhusu chakula, kwa sababu siku ya jana kuna mama mmoja ameanguka chini, na huyu mama baada ya kuanguka chini akafa. Baada ya kuingiza katika hospitali ya Lodwar ikaonekana kwamba ni njaa imemuua. Kwa hivyo huku watu wataweza kukaa mtakani bila kupata chakula?
Ni distance mtu anaweza kaa kwa muda kwa sababu maji hakuna na chakula hakuna, na mtu hawezi kusurvive tu kukaa kama hajapata hata maji. Unajua akalawa hata maji iko kama maji iko mtu anaweza kunya, hata anaweza chamusha maji moto na akunye ishike matumbo bila kitu yoyote, maji tu anaweza chamusha.
Akakunywa bila kitu chochote, maji tu.
Lakini distance hii area hakuna maji, maji hakuna, alafu chakula kupatikana ni shida, na hata kama mtu labda ameuza mfuko yake ameuza, lakini hakuna namna ya kupata chakula. Chakula hapa ni bei kali kwa sababu mpaka itoke Kitale.
Kwa hivyo mpendwa mtazamaji unayeniangalia, kumbuka makala ya kwanza nilikuwa maeneo inaitwa Kalapata. Nimetoka Kalapata tukaja maeneo ambayo inaitwa Nakukulas, tukatoka sehemu ya Nakukulas tukaingia mahali inaitwa Elelia, sehemu ya Lokori. Lakini sasa hivi tuko tunateremka mahali inaitwa Katilu, mahali huyu mzee anapatikana.
Katilo.
But changamoto ya Turkana, mpendwa unayenitazama, wacha wakati huu tukahubiri kupitia katika msaada, na utaweza kusimama na watu wa Mungu. Chochote ambayo uko nayo chameni, tusimame na hii jamii na itakuwa vizuri, kwa sababu upande huu unapoangalia hakuna nyasi. Sasa kenye imenifurahisha ama na kunishangaza, sio hata kunifurahisha sana, ni kunishangaza.
Hakuna.
Yaani wewe ukikuwa na mbuzi, ukitafuta chakula yako pia unatafuta na ya mbuzi.
Na mbuzi unatafuta ya mbuzi, unatafuta ya ng'ombe, unatafuta ya punda, unatafuta ya ngamia. Na hii nchi sasa, hii nchi Dasan imekuwa ni hatari, hakuna namna, nyasi hakuna, mvua haijanyesha kwa muda, mvua haijanyesha kwa muda.
Sasa mbuzi wanakula nini? Hebu ambia mtazamaji aweze kujua ya kwamba mbuzi wanakula nini.
Sasa paka utafutie namna ile anaweza kula.
Ndio nimeuliza, ambia mtazamaji anayekutazama saa hizi, kwa sababu kuna mtu anakutazama kutoka sehemu mbali. Mbuzi wanakula nini?
Sasa mbuzi paka unaenda natafuta mahali mvua ilinyeshako kadogo, mahali nyasi kama mamiti imeanza kutafuna, anaanza kutafuna hiyo mamiti kutafuna hiyo mamiti na kutafuta maji distance ya mbali, natafuta maji tena distance ya mbali. Sasa unaona ni nchi ya shida, ni nchi ya shida.
Okay, nimeona mbuzi hapa ni wengi, wale ambao wametoka katika sehemu za Pokot na wakikucha maeneo haya. Ni nini haswa kimefanya watu wanakimbia kule kwa mlima wakikucha pande huu?
Ile kitu inafanya watu alikimbia kutoka huko, ile watu kwa sababu Pokoti na Turkana haiwezi kaa tu mpaka moja.
Hebu songa kidogo kidogo tu. Yes.
Pokoti na Turkana haiwezi kukaa tu paka moja kwa sababu nyasi iko kwa pande ya Pokoti na Pokoti hataki wa Turkana akae huko, hataki wa Turkana, anachukua ng'ombe ya Turkana, anachukua mbuzi. Sasa hiyo ni shida tu, bado ni shida kwa sababu hii ni watu hataki ukweli. Watu wengine naumia na watu wengine anafaidika kwa biashara ya hiyo, kwa hiyo biashara kama hiyo.
Mpendwa, hii ni Injili Mashinani, tuko tunaenda kazi ya Mungu, na ninaamini ya kwamba ningeomba usimame na watu ya Turkana kwa chochote, Hivi karibuni naenda kuachilia namba ambayo itakuwa inawasaidia, kwa sababu juzi tumejaribu kubeba chakula wakati tunapeana chakula. Wapendwa, hapa inahitajika watu kujitolea, maana hata MCA hawezi akalisha watu, mbunge hawezi lisha watu.
Hawezi tosha.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia hata gavana hawezi, mpaka misaada itoke nje. Na kwa mfano wewe ukikuwa na watoto, kwa mfano wewe una watoto wangapi?
Mimi iko na watoto tisa. Iko na watoto tisa. Iko wengine iko secondary, iko wengine iko primary, na iko wengine hata amekaa nyumbani, amefukuzwa kwa shule, sina support, sina namna, sina pesa, kwa sababu mambo ya school fees, mambo ya nini, mambo ya nini, hakuna, na hakuna mahali nitatoa pesa. Sasa nimemwambia kaeni tu, Mungu mwenyewe wakati atateremsha msaada yake, riziki yake, ataenda shule. Si mbaya.
Wacha Mungu atafungua milango, na ninajua kwamba neema ya Mungu inatosha na kila jambo litafanyika katika jina la Yesu. Kwa hivyo asante mzee wangu katika sehemu hiyo ya kwanza, na naamini ya kwamba Mungu atatenda yaliyo makubwa.
Asante.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii ni sehemu ambayo ni injili ya mashinani. Nimepata huu mzigo na Mungu, na Mungu akanipa huu mzigo ili kuweza kuona ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika. Mimi siwezi kujua kwa nini ameniambia nitembee katika maeneo haya, lakini ninajua kwamba aliyeanzisha hii safari na akasema kwamba Muyale, enda Turkana, ana sababu. Lakini najua siko peke yangu. Nikiwa na wewe, ninajua kwamba Mungu atafanya kazi. Wacha nikiwa napeana neno la kiroho, lakini Mungu kama amekubariki wewe mwenyewe, chochote kenye uko nayo utaweza kusimama nacho na kikasaidia mtu wa Mungu hapa Turkana. Nafikiria ya kwamba mahali niko naenda, itafika mahali utaanza kuona hawa wamama wazee, wale wamama wazee kweli, hata kutembea ni shida, lakini hawana chakula. Kumbuka amekuambia ya kwamba mtu anachemsha tu maji na anywe. Yaani ni mambo ya kutia, yaani uchungu kiasi. Na nataka tu ushukuru Mungu mahali Mungu amekuweka. Kuna watu mahali ambapo mnaishi, Mungu amewaweka nchi takatifu. Nasema hivyo kwa sababu mtu mwenye anaishi kama sehemu kama Western, wapendwa wa Western, kama unatazama hii video, nataka ujue kwamba Mungu alikuweka hapo. Ninaweza kuita Western ni Kanaani. Maana utaweza panda mahindi, utaweza panda viazi, utaweza panda muhogo, utaweza panda njugu, na hivi vitu vyote vikakua. Kuna watu mpaka chakula mnatupia mbwa, mnatupa. Pande hii, wacha tu nimrejeshe tena huyu mzee kidogo, kwa sababu kuna kitu yani inanishangaza. Kwa sababu mimi hapa tangu nikae, sijaona mtu akishughulikia kutafutia mbwa chakula. Sijui ni kwa nini.
Sasa chakula itapatikana namna gani ya kupea umbwa na ile ya watu hakuna? Kwa sababu hata ile ya watoto hakuna. Hata ile watoto anasoma kwa shule, inasoma kwa neema ya Mungu tu. Kwa sababu hakuna hata chakula inapelekwa kwa shule. Sasa watoto mpaka nakuwa na sungusungu. Unajua kuwa na njaa, sasa sungusungu hata macho haoni kuandika, haoni. Akili hiyo hakuna.
Asante. Kwa hivyo acha Mungu akubariki.
Asante.
Kwa hivyo mtazamaji wangu, acha tuombe katika hii sehemu tunapoendelea na safari. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana wewe ni Mungu. Ninakupenda hata kwa huyu mzee, na ninaamini ya kwamba katika mji huu wa Turkana kuna kitu unaenda kukifanya katika watu ya Turkana. Tunapoendelea na injili mashinani, Bwana, tunaomba pia ukafungue milango kupitia kwa hawa watu wa Mungu. Asante kwa maana neema yako inatosha. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom.